Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena.
Tarehe 17 Machi 2021, taifa la Tanzania limepata pigo kubwa kwa kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Katika taarifa rasmi iliyotangazwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, imeeleza kwamba Rais Magufuli amefariki dunia mapema hii leo.
21 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa relation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo anaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Tayari Watanzania mbalimbali wameanza kueleza masikitiko yao, wengi wakimwaga machozi ya kuondokewa kwa kiongozi huyu mahiri mchapakazi ambaye ameitumikia Tanzania kwa takribani miaka kama 6 hivi kasoro kidogo tu. Rais Magufuli amejizolea umaarufu katika uchapaji wake wa kazi na kuwasimamia watumishi hasa katika nidhamu, kupambana na rushwa, kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na mambo mengine kadha wa kadha yanaweza yakawa ni miongoni mwa vitu vinavyowafanya Watanzania wengi kumlilia sana sana sana, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tayari picha mbalimbali zimeanza kupostiwa zikieleza masikitiko ya kifo cha kiongozi huyu mashuhuri kuwahi kutokea katika taifa la Tanzania. Wa miongoni mwa waliotoa taarifa ya masikitiko na pole ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Yeye anaeleza, nimezungumza kwa simu na rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kumpa pole ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli kufuatia taarifa rasmi ya msiba huo kwa taifa. Nimezungumza kwa simu na Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia kumpa pole ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli kufuatia taarifa rasmi ya msiba huo kwa taifa. Hali kadhalika chama cha ACT Wazalendo tayari kimetuma salamu za pole ambapo kinaandika, ndugu wananchi, kwa masikitiko makubwa nimepokea habari za huzuni za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli kilichotokea leo tarehe 17 Machi 2020 jijini Dar es Salaam. Hayati Magufuli katika uhai wake amekuwa kiongozi wa nchi yetu katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hakika alitekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa. Taifa litamkumbuka kwa mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, natoa pole kwa mama yetu Janet Magufuli na familia nzima ya hayati John Pombe Magufuli. Tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu. Natuma salamu zangu za rambirambi kwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na wanachama wa CCM kwa kuondokewa na mwenyekiti wao wa taifa.
Natoa pole kwa Rais mteule ndugu Samia Hassan Suluhu kwa msiba huu mzito kwa taifa letu. Katika nyakati hizi za majonzi makubwa, tunamtakia Rais mteule heri, ujasiri na ushupavu katika kutekeleza majukumu yake. Mwisho, nawapa pole sana Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa na waombea moyo wa subira, mshikamano na umoja katika kipindi hiki kigumu kwa taifa letu. Kwa taarifa hii natangaza kwamba bendera za ACT Wazalendo zitapepea nusu mlingoti kwa siku zote za maombolezo. Tumuombee ndugu Magufuli, tumswalie ndugu Magufuli. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kabwe Zedi Ruyangwa Zitto, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ametoa taarifa hii mapema leo Machi 17, 2021 jijini Dar es Salaam. Gilly Bonny Online TV tunaungana na taifa la Tanzania kwa ujumla kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba mzito kwa taifa, na hakika tutamkumbuka Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mengi aliyoyafanya. Mwisho tunasema ni kazi ya Mungu, haina makosa na haina budi kukubaliana na kipindi hiki kigumu ambacho hakika taifa la Tanzania litakipitia.
17 Machi mwaka huu 2021, majira ya saa 12 jioni, tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana. Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi. Bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.